Ilikuwa ni furaha kubwa na tunaamini kwamba furaha hii sio muda, itaendelea mwaka hadi mwaka, maana Yanga ni klabu kubwa.
Hii inaleta picha gani katika uongozi wako?
Tunachotaka kama uongozi wa tawi, tunaamini kwamba tutaendelea kuwa pamoja kwa umoja kama tawi, lakini pia tutashirikiana na matawi mengine kuhakikisha kwamba Yanga yetu inapiga hatua, inaenda mbele daima, daima mbele, nyuma mwiko, miaka yote, kibidi hata miaka 20. Wengine kombe hili walisikia kwenye magazeti na kulisikia kwenye TV. Yanga, Yanga, Yanga miaka yote basi. Chini ya hapo hatuwazii.
Mwenyekiti, tupe na kionjo cha Mayele kutetema basi. Tupe mwenyekiti, tupe kwa sababu tayari. Hiyo. Sasa wewe umetimiza.
Wewe mchokozi. Wewe mchokozi.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Nao. Lakini tutazungumza nao wapunguze kidogo. Maana walitaka 250,000. Lakini tutaweza kuongea naye yule ambaye tutamchagua apunguze angalau aondoe hata 50. Maana mmoja kati yao ni mwanachama wa tawi hili. Naamini kwamba atashusha kidogo. Sasa hizo na hesabu ya hapa ambayo bado hatujaipata. Lakini vyovyote vile tutaipata, maana lazima itabidi tu tufunge ili na mali zetu ziwe salama. Hesabu itaongezeka kwa huko na kupandisha ile ya juu. Lakini kwanza kwa kuanzia tupate tu kwanza hiyo ya kufunika. Hiyo milioni 1 angalau 850,000 kwa wastani, ili kazi ya kufunika ifanyike. Lakini sambamba na kufunika, hatuwezi kuweka watu hapa, kwa maana watu watakao kuja kuangalia. Tengeneza kuna vyumba viwili, si ndio? Vyumba viwili tukivitengeneza vizuri itakuwa pia chanzo cha mapato. Kama wote hawa hakuna, wataenda wapi? Watakuja hapa. Wakija hapa sisi ni kuweka tu utaratibu mzuri ambao hautatupatia hasara. Yaani hatutapoteza. Nadhani tutakubaliana namna kufanya ili kusudi kuhakikisha kwamba kila senti inayoingia haingii kwa mtu bali inaingia kwenye tawi. Sasa ukiongeza marekebisho ya choo, nikisia kwamba tunahitaji 200,000 kwa ajili ya kutengeneza choo, yaani kiwe kizuri, mtu akiingia asijisikie vibaya. Kwa maana kwamba tuhakikishe kwamba chini ni tiles nzuri, ile sinki nzuri, vyoo viwili cha maana cha wanawake na wanaume. Ina umeme, usina watu wanachaji wengine, nadhani hata huyu bwana ndiye anaitumia. Ina maana pale iko tayari kupokea TV. Tukimaliza tunahitaji kwanza kuokoteza pia kwenye kiingilio cha mpira. Kwa tunahitaji TV moja. Kama itakuwa kubwa moja itatosha. Lakini kama zitakuwa sio kubwa sana tunahitaji mbili. Kwa maana kwamba kama mtu akikaa mbali kule hawezi kuona vizuri, labda nyingine tutaweka sehemu ambayo ni ya karibu anaweza kuona vizuri. Tunaweza kuweka mbili na zote zikaonyesha mpira kwa wakati mmoja. Lakini tungetamani kupata TV moja kubwa sio chini ya inchi 42. 42 au 50 angalau, kutegemea na uwezo wetu. Sasa tutaamua tuanze na ipi kutegemea na uwezo wetu. Lakini usiponunua haya ma TV yenye majina sijui Sony, sijui Hisense, sijui na nini, kuna haya yenye brand kubwa kubwa. Ziko TV, yani hata hayo mengine yote ni wa China. Majina tu yanabeba majina tu ile makubwa. Lakini kuna si maboda, si nini, ziko nyingi, ni nzuri tu TV, wala hata hazina shida yoyote. Zile unakuta bei yake kidogo iko chini. 700,000, 800,000 unapata hiyo inchi, nadhani hata inchi 50 unaweza kuipata. Lakini kwenye
Tena hapa used. 50 used hapo hizo mpya, hizo mpya mpaka 100 na kitu.
unapata use nzuri. Unapata, si ndio?
Eh, hizo na
Basi tena 55.
Zanzibar.
Basi Zanzibar tena hapo hapo.
Zanzibar
Au kwa hiyo kiagiza unaleta.
Kuna kijana anaitwa analeta.
Basi nitaanza kufanya mawasiliano naye. Ingaje hela tunazo sasa hivi. Lakini juu ya kupata hiyo TV tutahitaji ving'amuzi. Viongozi wamependekeza tuwe na ving'amuzi vya aina mbili. Cha Azam ambacho mara nyingi inaonyesha mpira wa ndani, hata kama inaonyesha mipira ya nje, lakini sio sana. Tunahitaji kingamuzi pia cha DStv ili zile mechi zinapocheza, sio ya kufika siku ya Yanga inacheza klabu bingwa Afrika, sisi tunakimbia kwenye majumba ya watu, tunaacha nyumba yetu. Baadaye tunataka sisi ukae kwenye nyumba yetu na watu waje kudondosha 500 zao hapo. Kwa hiyo ving'amuzi viwili ndio mapendekezo ya viongozi. Sasa yeye mtasema kwamba inatosha tu Azam, haina shida. Au tujitahidi vyote sawa, tutapima faida na hasara. Maana kama nani hivi vya DStv, cha DStv, kama nataka uone mipira yote, maana sio tu ya Yanga, pamoja na ligi kama ya Uingereza. Kwamba kama inapigwa inacheza Manchester City na Manchester United na Manchester City, kuna watu na wapenzi wa mpira na ligi nyingine watakuwa wanakuja kuangalia mpira, sisi tunaokota. Tutakubaliana, lakini TV moja nimesema hata nchi 55 tunaweza kuipata used nzuri kwa bei na hata 500,000, si ndio? Safi kabisa, lakini vigamuzi viwe viwili kwa mapendekezo yetu. Hiyo ni kazi yetu ya pili. Mtatoa maoni baada ya hapo. Kazi yetu ya tatu, vifaa vya ofisi na vifaa vya ukumbi. Hapa tulivyokalia hapa tuliandika Mwinamila. Kwa hiyo ina maana Mwinamila asingekuwa na nani? Na hivi viti sijui tungeenda kwa zima wapi? Ofisini ni kweupe kabisa, japo ofisi haijaisha. Kwa tunahitaji vifaa vya ofisi kwa maana ya meza kule ofisini na viti kama 10 ili hata vikao vinaweza kufanyika tu hata muda ofisini, vikao vya watu wachache. Sasa kwa huku ndani huku kwenye ukumbi
Pole kafunga la pili. Pole kafunga la pili, mbona kelele?
Hawa huoni
tuendelee na kikao chetu. Kwa humu ndani kwenye kikao cha viongozi ambacho tulikaa mara ya mwisho wiki iliyopita, tulikubaliana kwamba badala kununua viti vya na hii sasa mtasema maana klabu ni yetu wote, yani tawi ni letu wote. Mkisema tutafute tununue kama viti kama hivi sawa, lakini sisi tulisema kwamba ili kusudi mechi kubwa watu waweze kuingia wengi, ikiwa mechi kubwa tutengenezeshe benchi za mbao ambazo ukiziweka idadi kadhaa zitabeba watu wengi zaidi kuliko viti ambavyo vinakula nafasi. Sasa mtasema. Kwa hiyo vitu vitatu: kupaua na kujenga hapa mbele na choo, TV na ving'amuzi viwili na vifaa ambavyo tutakuwa tunakalia humu ndani wakati tunaangalia mpira, na viti vichache kama 10 hivi vya ofisini na meza. Hivyo ndivyo vitakuja. But sasa tunaenda kwa awamu, maana huwezi kuanza kununua benchi kwanza, utaziweka wapi? Ukumbi wenyewe haujakamilika. Sasa ngoja kwanza, nafikiri niunganisha kabisa na pendekezo sasa la viongozi kwa namna ambavyo tunaenda kupata vitu hivyo. Ile utakaposimama ukipata nafasi ya kusema, unaweza kutolea maoni hata haya mengine juu ya kazi hizo ambazo sisi ziko mbele yetu. Inawezekana kuna shughuli nyingine ambayo labda sisi tumesahau, utasema pia kwamba mbona kitu fulani nimesahau, au mapendekezo yote ambayo utaweza kuwa nayo. Sasa kwenye vipaumbele, hatua kwa hatua, tutafikiria kwamba tuanze na kufunika kwanza hapa, pamoja na inaendana na choo ambayo tumesema itagharimu karibu shilingi milioni 2 angalau na 50,000. Bila hii tutaangalia, tutatafuta namna ya kukamilisha.
Funga hapo. Mapendekezo ya viongozi kwamba kazi hii ni ya wanachama wa tawi la Tungi Ushindi, lakini sisi kama viongozi tukasema sasa pale wale wanachama tunaenda kuambia nini? Tutaenda tu kuwapiga sound tu alafu tuambie sasa kazi kwenu. Tukasema hapana, tuanze sisi wenyewe kwanza, tuanze sisi wenyewe ili tunapoenda pale tuwe na kitu mkononi, hata kama hakijatoka basi, lakini tunajua kwamba zitakuja. Kwa hiyo tulichokubaliana sisi viongozi kwanza kwamba kila kiongozi, tuko 9, kila kiongozi achange hela isiyopungua shilingi 50,000, na wote waliahidi kutoa kiasi hicho na zaidi. Tukakubaliana tutazitoa ndani ya wiki 4, yani mwezi mmoja tuwe tumekamilisha. Baada ya pale tukasema sasa ndio tuende kwa njia hiyo ndio tuwaendea wanachama sasa kuwaomba nao waseme jinsi ambavyo watashiriki kufanya kazi hii, kukamilisha kazi hii. Kwanza hii ya kupaua, waseme watatoa mapendekezo wao, lakini sisi hapa viongozi wale 9 jumla, ahadi zilizotolewa mpaka sasa ni shilingi 600,000. Ngoja subiri. Subiri bwana, ujue mimi ndio mwenyekiti hapo, utasema ukileta mchezo. Tumeahidi kutoa jumla ya shilingi 600,000 sisi viongozi 9, hata nusu haijafika. Tukasema tulete sasa kwa wanachama. Wanachama sio tu hao mliokuja kwenye mkutano, yaani wale ambao wameshaomba hata kama hajapata kadi, lakini ni wanachama, wameshakuwa wanachama, wamewakiza tu kadi, ni kama tuko 125 mpaka sasa. Hata wasiokuja kwenye nani, kwenye kikao hiki tutawasiliana nao, ikibidi tutawatembelea hata nyumbani, ili kila mmoja tuhakikishe kwamba anashiriki. Labda wale ambao tunawakosa kabisa, maana kuna wanachama wengine ni wa mbali, yani hawakai hapa, walilipia hapa lakini wako mbali, lakini hao tutawasiliana nao ili kusudi mwenye anaipenda Yanga atatuma hela, atatuma chochote. Sasa ninalowasilisha kwenu ni kuomba je, kwamba wanachama wenzetu tutashiriki kwa namna gani, kwa maana kupendekeza kiwango ambacho kwamba tukijitahidi kutoa angalau kiwango cha chini hivyo tunaweza kufikia malengo. Hatukutaka kuamlia, maana si mifuko ni ya kwenu. Yaani mfuko ni wa mtu mmoja mmoja, yeye ndiye anajua jinsi ambavyo anaweza kupata au kukosa. Ingawa tulikuwa na mapendekezo kwamba ili tuweze kufikia malengo, mapendekezo yetu yalikuwa hapo, tutasema baadaye tulichofikiria. Ila karibuni kwanza kwenye hilo. Unaweza kutoa maoni kuanzia ile ya mwanzo niliyosema mpaka, lakini kubwa kabisa mpaka mwisho, kwamba sisi wanachama kama wanachama tunapendekeza na sisi tuchangie kiasi fulani, angalau kiasi cha fulani, kwa kuanzia kwenda juu kulingana na uwezo wa mtu. Nimeeleweka? Karibuni.
Lakini haya yote uliyozungumza kwa sababu ni mazuri, tukisema tuyachanganye, vichwa tayari vishaanza kuharibika. Sasa hivi hebu tuzungumzie utaratibu huu wa kufunika. Uongozi tayari umeshatoa mapendekezo yao yenu nyinyi kwamba kila mmoja atachangia kiasi fulani, na sisi tufikirie katika hilo. Nyinyi mmesema 50, sisi wanachama wengineo tukisema 30 katika utaratibu wa awamu 2, 3, na kila mwanachama ahakikishe naye amekamilisha. Tunaiwekea malengo, nafikiri tujitahidi tuweze kufunika. Baada ya hapo tukae tena, hivi vipaumbele mlivyovitoa tutaweza kukamilisha, maana nina wasiwasi tukaenda navyo vichwa vishaanza kuharibika, kuvikamata kwa wakati mmoja tutachanganya hizi ajenda. Tuzungumzie ufunikaji kwanza.
Wewe umeshapendekeza 30,000.
Mimi nimesema, mimi sasa nasema mfano 30, mimi nasema naam.
Shukuru ndugu mwenyekiti kwa hatua mliofikia, mmefikia vizuri sana. Mimi kwa wazo langu, mimi binafsi,
Tuanze na awamu hii ya mzee waziri aliyosema tufunike. Mimi napendekeza 20,000 itakuwa rahisi kwa kila mtu. Tutakapomaliza hapo tutaenda awamu nyingine, kwa sababu tukisema 30 kwa mara moja watu wataona ni nyingi, lakini 20 nadhani itakuwa kiwango kizuri kwa mapendekezo yangu. Lakini
Mimi naitwa Emmanuel Maribe. Kwa maoni yangu mimi siko mbali sana na mjumbe aliyepita. Mimi napendekeza shilingi 20,000 kwa sababu kwa kola mliohitaji hapo ya wanachama tuliopo katika tawi ni zaidi ya wanachama 100. Ina maana kwamba kama tukipata msukumo mzuri, tukiamua kujitoa kwa shilingi 20,000 kwa wanachama 100 ni shilingi milioni 2. Plus na zile shilingi 50,000 za viongozi tutakuwa na zaidi ya shilingi milioni 2 na zaidi. Kwa hatua ya kwanza tutakuwa tumefanikisha. Na naamini kufanikisha kwa hatua ya kwanza kunaweza kawavuta na wengine zaidi wenye mioyo migumu, watakapokuwa wameshaona tumepaua itakuwa rahisi sana kwenye hatua zinazofuata. Kwa hiyo pendekezo yangu mimi pia naunga mkono 20,000 ya mjumbe aliyepita.
Wa kwanza amesema 30,000, wa pili akasema 20,000 na watatu akasema 20,000. Kwa hiyo tuna viwango viwili. Sasa nawauliza, tunanyosha mikono. Hakuna yani kwenye hata katiba kura ya siri ni kwenye uchaguzi tu. Basi maamuzi mengine yote mengi yote ni hivi, ni kunyosha mkono. Wale wanaosema kwamba ili tufanikiwe kufanya kazi hii tuchangie kila mmoja kiwango cha chini shilingi 30,000, tunyoshe mkono.
Tumtetee mzee waziri bwana, basi tumo humo.
Huyo haumo.
Nisemo
Au unataka kutoa mara pili?
Wewe kwenye 50 au tuongeze 80
hamna.
Anataka kuzungumza.
Sante, watu wawili.
Anataka kuzungumza.
Unataka kuzungumza? Sio kwa mlinyosha. Karibu.
Majina naitwa Enoch Masu Antora. Mimi maoni yangu nilikuwa napenda kwanza kuuliza uongozi. Hiyo mliosema kwamba 50 ndani ya wiki 4, ina maana ni mwezi mmoja. Inaanza lini?
Sisi tumemaliza wiki.
Mmemaliza wiki. Maana tungeweza kupendekeza kwamba tutatoa 30 tukisema kwamba tuendane na nyie ndani ya wiki 4.
Tunaenda wiki 4.
30 tunaweza tukafikisha. Naona kwamba 30 kwa kila mmoja ndani ya wiki 4 tunaweza tukatoa. Tayari tukao tumepiga hatua. Mimi mojawapo niko tayari kutoa 30. Hii ni nyumba yetu tunaijenga, tukiungana, tukiwa na moyo na tukatekeleza, tunafaulu.
20,000 kila mwanachama ajitahidi kutoa ndani ya mwezi mmoja kuanzia leo. Tunyoshe mikono.
Mwezi mmoja mpaka tarehe 18 ndio mwezi umeisha. 18 mwezi wa
tarehe.
1 2 3 4 5 6 7. Asante.
Kote manake
7 amesema 20,000. Kuna watu wawili hajanyosha kokote. Hiyo sio tatizo.
Dekura imeharibika.
Kwa hiyo shilingi 20,000 kwa kuchukulia wingi wa idadi waliopendekeza kiwango hicho, kiwango cha chini shilingi 20,000. Wale ambao hawakunyosha kokote, ninaamini hawatakutujia kwenye 60, 70, 80 mpaka kwenda mbele ikiwapendeza. Lakini pia wanaweza kuwa yeye kuna na mimi muomo, haina shida. Sasa ili tuanze sasa sisi tuliopo, tumesema hicho 20 kiwango cha chini. Katibu kaza mkono
Tayari tayari.
kuandika majina
No.
ndani ya mwezi mmoja kuanzia leo, tunahesabu wiki 4.
Moja.
Naitwa Ernest Wandiba. Mimi maoni yangu nilikuwa na labda na kushauri mwenyekiti, kabla hatujaweka kiwango kwamba watu wote, ungetoa nafasi kwa baadhi ya watu ambao wanaweza kupledge kwamba jamani, mimi ninaweza nikatoa hivi, naweza nikatoa hivi, lakini kwa hivi ulivyoweka tayari 20, ina maana tayari umetoa fursa hata kwa mtu ambaye anaweza kutoa 60, 70, naye ataingia mle mle kwenye 20. Lakini ungetoa nafasi kwamba jamani, anyway, labda ushanielewa.
Jina anakuandika au kwa namna unawafahamu.
Majina yapo, majina yapo, wewe yeye aseme tu.
Kwa hiyo utaandika hapo hapo kwenye majina yao. Ataandika mbele yao.
Yeye aseme tu, najua.
Unaweza kuandika hapo hapo mbele yao.
Kabisa nasema mimi.
Unaandika upya
Naandika upya, wewe twende.
karibu.
Kwa 30.
Enoki Wandiba. Makofi kwa
Na ametanguliza
na ametanguliza 10,000.
Ameshatanguliza 10,000.
Enoki Wantola.
Tatanguliza 20.
Asante. Wantola 10,000. Makofi kwake. Shauri Tanga.
Huyu anatanguliza baadaye ataongeza. Si ndio?
Ikinipendeza. Si bado ujenzi unaendelea kwa sababu sio mwisho.
Sawa. Ndio wewe.
Sababu nimalize kwanza kitu kitakuja.
Kwenye kona.
Shauri.
Kwenye kona 20.
Kwenye kona Deus Wandiba 50,000. Haya. Huyo kwenye wazee lazima wemo humu.
20.
Nani? Ibrahimu Malo 20.
20.
Sawa.
Hapo. Tunaenda hivi hivi.
Mwalimu Waziri 30 alisema.
Hivi namaliza hivi.
Mwalimu Waziri
Yaani nishakuja hivi kwa hiyo kwa baada hapo tunaanza mstari huu. Asante.
Hamisi.
Hamisi 20.
20.
Sawa. Twende.
Haina shida.
Hamna, tupo. Hamisi 20. Emmanuel Kea. Emmanuel Kea 20. Mzee Waziri 30,000 kwa sababu nilipendekeza wewe mzee. Hiyo hatuwezi kutoka humo.
Labda shazingatia moyoni tena.
Haya.
Haya, ile ile 30.
Mohamed Juma Mohamed 20.
Ni kianzio, kwa kweli ni kianzio. Kwanza ni washukuru wote ambao mpo na wote mko tayari kutoa na wote mmejitolea, kila mtu kiasi kile ambacho ana uwezo kukitekeleza ndani ya muda. Mungu akituwezesha zaidi, tunatoa zaidi. Sawa jamani?
Jambo msui ameondoka.
Sisi viongozi tukiwahi kukamilisha zile ahadi zetu, na nyie kama wengine ambao wameshaanza kutoa zikiwahi kuja, tukipiga hesabu kasema tunaweza kulipandisha, hata kama kwingine tutakuwa tujamaliza, mtaona tu tunalipandisha. Ili mara zimekaribia kwamba tunaweza kwenda tukaona kazi ikaanza, tutaanza. Lakini ni vizuri tuanze kazi iishe. Lakini kuna vitu tunaweza kununua mabati, tunaweza kununua tukahifadhi nini, vifaa tukavihifadhi, tukinyanyuka tunanyanyuka jumla. Kwa hiyo hela ikitimia, haya, eneo hilo tumemaliza na tumekubaliana kwamba tunaenda kwa awamu kulingana na umuhimu. Tutakapofika kununua TV tutaitana tena. Tutakapofika kwenye viti sasa tutakaa chini, tutaitana tena. Sasa tulitaka kuzungumzia ajenda nyingine nadhani.
Okay. Jina ya pili, vyanzo vya mapato.
Hiyo itakuja baadaye kidogo. Juu ya hili
Eti ajenda zilizopita.
ambayo tumeanza kutoa leo, viongozi ambao tumechaguliwa sasa, jambo la kwanza tumekubaliana kwamba tunataka tuanze na karatasi nyeupe, kwa maana kwamba mhasibu wetu tunataka aanze na sufuri. Tukipata shilingi 10,000 ikipotea itupotelee mikononi mwetu sisi tulioingia kwenye uongozi sasa hivi. Kwa mambo ya nyuma tumeachana nayo, hatutaki kusumbuka na mambo ya nyuma. Tuanze ukurasa mpya. Kwa hili hela yote ambayo mmeanza kukusanya leo ndio ya kwanza kwenda kwa mweka hazina. Ya pili, stakabadhi zitachapishwa. Hela yoyote hata kutoa 500 utakatoa risiti. Ripoti ya mapato na matumizi, kila takapoitishana kikao ambacho kikao cha wanachama ambao naamini haitazidi miezi mitatu, tutakuwa tunaitana kueleweshana kinachoendelea. Ripoti ya fedha itakuwa inatolewa. Yaani tunachotaka kuhakikisha kwamba mambo ya fedha hii, karibu.
Sasa
Mambo ya fedha ndani ya tawi hili yawe wazi.
Kwa hiyo stakabadhi zinaandaliwa, wewe utapewa stakabadhi yako. Chochote utakachotoa lazima utoe stakabadhi. Ukitoa hakuna receipt, njoo uniulize au muulize katibu. Ila unapotoa uhakikisha kwamba unatoa mahala sehemu sahihi. Na sehemu sahihi ni kwa mweka hazina wetu. Alishatoa namba ya kulipia kwa mitandao. Katibu wetu tukumbushe namba ngapi? Na inawezekana wengine hawakuiona. Iko kwenye mtandao ule nani, kwenye WhatsApp ya
Nimeiweka juu kabisa.
itaje ila ambaye hana.
Ni Tigo ya aiandike. Badala ya kutumia mimi nini mnaweza kumaliza.
Iko juu kwenye nani?
Iko juu pale kabisa Yanga imeandika Yanga ushindi iko juu.
Kwenye nani? Sasa kuna wengine hawana hizo simu.
Niwatajie ni Tigo ya 13 0713
Taja namba, sio Tigo ya 13.
01 0713 33 70 60
Hebu rudie taratibu wale ambao hawajani.
0713, kodi namba 0713 33 70 06. Majina atakuja Deogratias Charles Mayala. Deogratias Mayala.
Deogratias Charles Mayala, makamu mwenyekiti, laki
Milioni 5. Ya.
si ndio masharubaro hao nani wa Bukoba mjini.
Mjini
Hivi hivi tukusanya, tunashtukia tumemtoa mtu, tunaenda kwetu. Kwa hiyo tusiwazie kwa hapa miaka 15. Tuwazie kupata sehemu yetu ambayo tunaingia tu gharama ya kujenga, gharama ya kodi ya mwezi inakuwa imekwisha. Ila kwa kipindi hiki ndio hapa. Lakini 150,000. Sasa tutakuwaje na kuhakika kwamba tunazipata? Ndio hapa napotaja vyanzo vya mapato ambavyo tayari sasa ambavyo vingine tumeshaanza kuvitaja. Ya kwanza kuna huyu ndugu hapa aliomba awe kibanda chake hapa. Tukamwambia lakini tutakuwa tunatuchangia pia, maana hapa tunalipia. Akasema sawa. Tukaongea naye tukakubaliana kwamba atakuwa anatulipa shilingi 30,000 kila mwezi kibanda hicho ambacho kitakuwa nje ya jengo letu. Hata kifunika hapa na maana atasogeza mbele kidogo. Hicho ni cha kwanza. Cha pili ni viingilio vya mpira humu ndani tukikamilisha.
Nimekuelewa. Haya.
Na kwenye mpira, kwenye kuangalia mpira, tulipendekeza viongozi ya kwamba tukikamilisha na kila kitu kiko humu ndani, viti vipo na TV ipo na kila kitu, mpira unaonekana. Mwanachama anapoingia humu kuangalia mpira, tuzingatie kwamba kuna mahitaji ya umeme, tuna mahitaji ya kutaka hiyo 150,000, na tuna mahitaji mengine ambayo tunahitaji kuhakikisha kwamba eneo letu linakuwa zuri. Kwa hiyo hata mwanachama atachangia, ila yeye atapata faida ya wanachama. Mpira sehemu ambayo bei ya soko ya mpira sehemu nyingine ni shilingi 500, si ndio jamani? Mechi za kawaida ni 500. Nasikia ikiwa dabe ni
800.
800. Sasa kwa sasa tuchukulie 500. Itakapofikia hiyo 800 ya labda ni Simba na Yanga, tutaangalia kwamba ni 800 sisi, lakini kwa hiyo 500 kwamba kija mwanachama baada ya kwenda kutoa 500 kule, we hapo utatoa shilingi 300.
3
Ila kija ambao sio mwanachama atalipa hizo hizo 500 ili tu kupata kanafuu kidogo ka faida ya kuwa mwanachama.
500.
Na hicho choo tukikikamilisha, wanasema ni 200 200, sijui wanakotoza kwingine, si ndio? Kama ni 200 200 hivi, wengine nasikia sio wanaoga, sijajua, nasikia kuna viwango vyake viko juu pia, lakini tuchukulie hivyo ya kawaida 200 200.
Panda panda kunisaidia.
Mwanachama utuchangie na wewe nusu ya ile kamia haka, ila wengine wote 200. Ikaja kwamba sasa wanachama tukasema tusipofanya hivyo hizo 150,000 tutaitoa wapi? Itatoka wapi? Mwisho umeme utakatika hapa, tutashindwa kununua.
Kwanza hata leo tutafanya kama mchango kwa umeme hapa. Nadhani unit karibu zinaisha mwishoni, lakini msijali, hata kama na 200 500 ngapi tukanunua unit pale tuongezee.
Tunajaza humo.
Lakini tunafanya hivyo kwa sababu bado hatujaanza. Tukienda vizuri namna hiyo, yani hiyo nani itaisha hiyo. Na kwa hiyo choo kama ni choo tukikamilisha 200 wasio wanachama, 100 mwanachama, na kutakuwa na kote nani, kuna virisiti kote tutachapisha vile vidogo vidogo ili tuweze
Monitor.
Kumonita vizuri. Azia akatuambia ameingia watano siku nzima, kumbe ameingia 50. Huyo ambaye atakuwa anasimamia eneo hilo. Chanzo cha tatu cha nne ni mauzo ya vinywaji. Kuna watu wanapendekeza kwamba humu ndani tutafute kafriji hata kama sio kubwa, tuweke pale pembeni, lakini tukiona ina faida. Kama tunafikiria tunaweza wenye uzoefu wa kuuza vinywaji wanaweza kusema kwanza haina lolote, tutaachana navyo. Tutakuwa mtu anavuka unanunua soda unakunywa. Ila akisema kuna namna fulani kaela kataingia, tutafanya. Wenye uzoefu na biashara hizo mtatuambia. Lakini ile ni wazo tu, maana hata friji yenyewe hatujanunua. Lakini kuna vyanzo vile ambavyo sasa havipo, na sisi tunapendekeza kwamba ili tuwe na uhakika kwamba ile 150,000 tutailipa, tukubaliane kiwango ambacho tutakuwa tunachangia tawi kila mwezi, kiasi kidogo ambacho tunaweza kuchangia kila mwezi, ili tuwe na uhakika kwamba hii 150,000 haitatusumbua. Hivi vingine vingine havina uhakika. Mpira unaweza kwanza, ligi yenyewe inaanza msimu mwezi wa ngapi? Wa 8. Itaenda inaenda mwezi wa 8 sasa tutakuwa tujaanza kulipa, lakini kuna vipindi ambavyo mpira unakuwa haupo na bado hata ukiwepo hatuna uhakika kwamba tutakuwa tunaingiza shilingi ngapi, zitatosha hazitatosha. Kwa hiyo tukaja na pendekezo kwamba kila mwanachama achangie kiasi fulani kwa mwezi. Sisi viongozi tulipendekeza kwamba kila mwanachama ajitahidi kuchangia tawi angalau shilingi hizi 2,000 kwa mwezi. Ukiweza kuzitoa zote kwa pamoja labda mwaka mzima sawa, kilipa miezi 6 sawa, usema mimi nitakuwa naleta shilingi 2,000 sawa, vyovyote vile ambavyo tutaona haina mapendekezo yetu, angalau 2,000. 2,000 tukilipa watu 100 tunakuwa tumeshavuka ile 150,000, tunakuwa na uhakika kumlipa bila tabu. Na tukianza sasa hivi kipindi ambacho tukianza sasa hivi labda tukubaliana labda kwa tuanze mwezi wa labda wa 8 au vyovyote vile ambavyo tuamua, ina maana tunaweza kujikuta mpaka tunafika kule mwisho tuko vizuri, sio hela tena kuanza kusubiria, labda tutakuwa naye. Chanzo kingine ambacho sasa nacho hakina, sio cha uhakika, basi kutakuwa na michango ile mingine ya hiari. Mwingine anasema mimi bwana zaidi ya hizo 2,000 mimi nafanya kitu fulani, anatoa 50, 20, 5, 10, michango ya hiari yote itapokelewa na itapokelewa kienyeji, yote itakatiwa risiti, kumbukumbu zitakuwepo kwamba fulani ametuchangia, kila kitu kitaendelea kuonekana. Lakini swali liko kwenye hii pendekezo la shilingi 2,000 ili tuwe na uhakika kwamba hiyo 150,000 tunailipa. Tawi ni letu, klabu ya Yanga ni ya kwetu, sisi ndio tunailea tawi letu na klabu yetu. Naomba kuwasilisha hayo mapendekezo ya uongozi wa wanachama. Karibuni kwa maoni, kuchangia.
Kwa jina mimi naitwa Hamisi Mpili. Sasa nafikiri kwa mizigo yote kwa pamoja tutakuwa tunaumia. Kwa sababu gani? Kwanza tuna gepo hapa la kuwezeka hiyo, huo mchango wa kuwezeka ambayo watu tumebeba hapa, nafikiri kwanza tungejitahidi tukalimaliza hilo, alafu tukalingia hilo la nyongeza.
Sawa, ila nyongeza nimesema inaanza lini ndio sisi tuamue.
Okay. Basi mwezi utuweza nitakuwa vizuri, lakini kwanza tungemaliza hilo la kuwezeka, mambo angekuwa bora zaidi.
Kikubwa kwanza ni kukubaliana nalo au kulikataa.
Hakuna cha kukataa hapo.
Tumeamua kunyonga tulamba kwetu wenyewe bwana.
Mwenyekiti, mimi na mapendekezo pamoja na mapendekezo mazuri ambayo yametolewa na uongozi, mimi kwenye upande wa kiwango cha kuingia kuangalia mpira kwa wanachama, mimi napingana kidogo na mawazo yenu. Shilingi 300 ni hela ndogo sana. Hii timu hii tawi ni letu sisi. Tunahitaji sisi kutengeneza kitu kizuri sisi. Sio kila sehemu unahitaji mwanachama apate unafuu kila sehemu, kila sehemu, kila upate unafuu chooni, upate unafuu hapa kuangalia mpira. Mimi napendekeza shilingi 500 ile ile. Mwenye mapenzi na mpira ataingia. Shilingi 300 ni hela ndogo sana. Eneo letu ni ndogo sana. Hawaingii watu wengi hapa. Angalau hata kama wanaingia watu 20, kionekane kiwango cha watu 20. Sio wanaingia watu 20 natoka na shilingi 3000 hapa. Ni hela ndogo sana. Kwenye shilingi elfu mbili mbili ya kila mwezi mimi naunga mkono. Naunga mkono kwa sababu tunahitaji kupata msukumo mkubwa. Sasa hivi inabidi tuumie ili tufike mahali pazuri. Ili watakao kuja nyuma huko waone kwamba yani wao wanaweza kufikiri kwamba sisi tumefanya kazi ndogo, lakini sisi tutakao kuwa tumetoka nyuma tunajua nini tulichokifanya. Kwa hiyo inabidi tujifunge mkanda kwa ajili ya kuhakikisha kwamba shughuli zetu zinaenda vizuri. Asante mwenyekiti.
Nilichotaka kusema ni kama alichokisema yeye, kwa sababu hamna sababu ya mwanachama kuwa na favor. Favor ya nini wakati ndio tunaanza? Ingekuwa labda tuko mbali, tuna hela kwenye akaunti, tuna nini, ndio hizo favor zingekuwepo. Lakini sasa hivi tunahitaji kuchangia kwa hali na mali. Tena ilibidi wanachama wote tuje tuangalie hapa tutoe 500 ili tuchangie tawi. Lakini sasa wanachama ndo turudi tena nyuma tusichangie tawi, tuanze kutoa 300. Basi wanachama wote wataja hapa watakuwa wanatoa 300, afu wale wa 500 wanaokosa nafasi. Matokeo yake unajikuta mmepata 10,000, elfu ngapi haziendi. Afu pia vile vile wanachama wengine hawana kadi. Huyu anayesimamia hapa anamjuaje kama mwanachama? Au atakuja kusimamia katibu? Kwamba wanajua we mwanachama, we sio mwanachama, itakuwa ni vurugu. Yangu ndo hayo.
Masu Antora, mimi nakazia hapo walipopita wanachama wenzangu. Sana sana hilo tushamaliza, hilo la kiingilio cha kuangalia mpira. Ningependa kujikita kwenye hiyo shilingi 2000 imepita. Alafu mipendekezo langu tuanze na miezi miwili kabla ya ule mwezi wa kulipia. Maoni yangu ndo hayo.
Leta. Kwanza kabisa shilingi 2000. Ngoja niulize. Wanaokubaliana kwamba shilingi 2000 tunyoshe mikono. Hapo na sisi tumo.
Ya, umo tu, umo tu tumelileta jamani. Umo limepita.
Haya, 2000 tumekubaliana. Wanaokubaliana na pendekezo kwamba kwa sababu tunalenga kulipia eneo hili 150,000, tuanze miezi miwili kabla, kwa maana ya mwezi wa 11 mwaka huu. Wanaosema hilo pendekezo ni sawa au una pendekezo tofauti?
Sawa sawa.
Wanaosema tuanze mwezi wa 11 tunyoshe mikono.
Sawa, kweli.
Lingine, si viongozi tufikiri kwamba labda, lakini inaonekana kwamba kwa kweli nadhani tuna uchungu wa maendeleo, tuna tamaa, tuna hamu ya kuwa na maendeleo, tufanikiwe mapema. Na hasa point aliyosema huyu ndugu kwamba wengine anaweza kuwa na kadi lakini hakutembea nayo, mpira ndio umemkuta hapo, anafika hapo ile msimamizi wa mlangoni hamjui, bwana lipa 500, mimi mwanachama bwana. Nadhani point kubwa hiyo. Lakini kwa sababu pia kikweli, yani badala kuipeleka hata hiyo 500 kule kwingine na wewe uko Tungi, yani hata kama una TV ya nyumbani kwako leta tu 500 kwa sababu inatusaidia. Mnakaa na wenzako mnaofanana rangi na sura, mnashangilia kwa pamoja. 500 500 yetu inaingia kwenye mfuko, maisha yetu yanakuwa mepesi. Habari ya kwanza tuchangie ruku inakuwa haipo tena. Naweza kwenda kafikia mahali hata kasema mbona tuko vizuri, yale mengine tuachane nayo. Haya michango michango labda kama hii ya kudumu, tukienda vizuri, kama mama mnaenda vizuri, inaweza kufikia wakati huo. Kwa hiyo tunakubaliana kwamba kama ni chooni 200 200 kila yeyote, ili tusumbane, maana mambo ya kuulizana vitambulisho na kama ni 500 500, ikifika Simba na Yanga 800 800 hivyo hivyo, kwa sababu tunachangia tawi letu. Tunakubaliana hilo, si ndio? Jipigie makofi. Haya, tuko mwisho mwisho sasa.
Sawa sawa mwenye.
Tunashukuru kwa uwepo wako.
Tuombee. Tuombee.
Sasa ni ajenda za nyongeza kabla ya mengineyo.
Mengine
Ndugu zangu, tuna uchaguzi mkuu mbele yetu wa klabu tarehe 10 mwezi wa 7, na miongoni mwetu tutakuwa na wawakilishi watano kwenye huo mkutano mkuu wa uchaguzi. Sasa ninachowaomba hao wagombea, naamini watapita kufanya kampeni, kujieleza ili kusudi tuwafahamu. Ni kazi yetu kuwapima vizuri, hata kama hutaenda kwenye uchaguzi. Maana sasa utaratibu ni wale wawakilishi watano: mwenyekiti, katibu, mweka hazina na wale wajumbe wawili. Lakini sisi inawezekana tusipate nafasi wa kuwajua vizuri wale. Wewe ukaona kukutana nao labda ukamsikiliza, ukampima kwanza, huyu anatufaa, yule mashaka. Yaani kufaa kutufaa kwa maana kuifaa klabu. Tusaidiane kuwapima. Sisi tutakaoenda kule, sisi tu ni wawakilishi, hatutaki kupeleka mawazo yetu. Tunatakiwa kwenda na mawazo ya wanachama. Ni dhahiri mawazo ya wanachama hawezi kulingana au kufanana kwa 100%, lakini kuna yule mtu ambaye wengi wanasema huyu tungetamani awe ndiye kiongozi wetu kwa nafasi zote ambazo zitakuwa zinapigiwa kura. Kwa hiyo uchaguzi utakapokaribia, sijui tutatumia utaratibu gani, kama tutaitana tena hapa tupeane mawazo, lakini kabla hapo kampeni zitakapoanza, tujitahidi kila mtu awasikilize vizuri. Watajitangaza kwenye ma TV, kwenye magazeti, labda watapita hata kwenye matawi. Tuwasikilize vizuri, tuwapime vizuri, ili mwisho wa siku kabla tuenda kupiga kura, mtusaidie kutuambia kwamba kwa kweli kati ya wale ambao tuwaona kwenye nafasi hii fulani ndio anatufaa, ili twende na hilo. Ni dhahiri kwenye kura la box ni siri, lakini bora aende kufanya vya kwake tofauti, lakini huku tumeshamwambia kwamba sisi kama tawi tunafikiri yule atatufaa. Kwa hiyo tutaomba mawazo yenu, kwa sababu wengine wanaweza kukuta hatuwajui vizuri, nenda kule hujamjua vizuri, lakini wewe unamjua vizuri au umeshamsikia sehemu, ukatusaidia kutuambia kwamba fulani anatufaa. Unaweza kumpigia mtu kwa sura, kumbe hana wala hata sio, ukamwacha mwingine kwa sababu ana sura mbaya, kumbe ndiye mwenyewe. Kwa hiyo tusaidiane kwenye hilo kipindi hiki mpaka tutakapokaribia uchaguzi. Ikiwezekana tukipata nafasi, nadhani tunaweza kuitana tukapeana mawazo pia juu ya hilo kwamba kwa kule mkienda kule, jamani, fulani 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 anatufaa, fulani hatufai. Hii tukienda kule tunakwenda na kama tawi tunaenda na malengo yanayofanana. Hilo ni wazo tu. Nimesema kwenye box la kura ni siri, lakini angalau ukishaniambia kwa wengi wakisema fulani, mimi nikafika kule nikigeuka, matatizo ni ya kwangu. Lakini angalau wanachama wameshasema kwamba fulani ana mwelekeo mzuri. Nadhani hilo lenyewe niombe tu kwamba tusaidiane katika kuwafahamu au wagombea. Ya mwisho kwangu, mpaka sasa tumesema tuna wanachama 125. Wengine hawajapata kadi lakini ni wanachama. Kadi ninachoamini kwamba zitatoka. Tunasubiri hii awamu ikitoka. Kama kuna mtu ambaye ameshalipia wa tawi hili na atakuwa bado, huyu bwana nitamwomba kibidi, mimi niko free, maana siendi tena kwenye, sivuki tena, niko free. Ila huyu jamaa tena anaweza kuomba ruhusa, tutaenda. Hatujawahi kwenda kule maofisini. Labda huyu jamaa amesha, mimi sijawahi kwenda. Lakini kwa msingi huo tutaenda kuhakikisha kwamba tunafuatilia. Ni wazi wameshafuatilia, Kasera hata siku za karibuni ndiye amefuatilia kuwasilisha picha zile ambazo zilikuwa zina mapungufu, zote ameshawasilisha. Tunachotarajia wanachama wote watapata kadi. Ila ikitokea wale wachache watakaobaki, tunaahidi kwamba mimi na katibu na viongozi wenzangu hapa tutakubaliana twende sasa kule, yaani tuanze sasa na sisi kuzijua hizo ofisi na hao watu wanaoshughulika na vitu hivi, tukahakikisha kwamba mambo yetu yanaenda sawa, ili tujue shida ni nini.
taamka tena.
Kama ni picha, basi tubebe mpiga picha pale pale nje, Njoo bana tupigie picha wanaoitaka hao watu. Tulimalize. Lakini kikubwa ni kuhamasisha jamani wanachama wapya. Tunatamani tungefika hata 200 au hata 300. Sasa tujitahidi kuwashawishi watu waje, wale ambao ni wakereketo, wale wapenzi wa Yanga waje kujiunga, wajaze fomu hapo, walipie ili tuwe wengi zaidi na zaidi. Hilo ndilo ombi langu, tujitahidi. Una rafiki yako mwambie bwana njoo jiunge. Unakuja unakuwa tu unashangilia kama nani tu. Shangilia na kadi yako mfukoni, hata kama usipoionyesha, lakini unajua mimi sio mpiga debe. Yaani tutoke kwa mpiga debe. Kama huna kadi wewe sio kakawauzi watu, lakini wote sio wapiga debe kwa sababu wote ni wanachama. Lakini wale
Shabiki mandazi.
wengine wapiga debe, unashangilia alafu changia klabu hamna. Angala kwa hiyo hiyo shilingi cha shilingi 2000 24,000 kwa mwaka, bado mchango kwa klabu. So watangaza hela zilizopatikana juzi bilioni 1 na hizo hizo shilingi ngapi hizo?
Kadi iliyosumbua picha, mimi ndio nimegharamika picha nyingi zaidi. Picha mmepoteza karibu 5 kwa ajili ya hiyo kadi, lakini bado sijaipata. Lakini yani ilikuwa natakiwa niingie wanachama. Sasa bila kadi utakuwaje mwanachama? Sawa. Sasa nimeshalipia, lakini kadi bado sijaipata. Hakika katika Yanga nimeingia toka mwaka 80. Kiasi kwamba yani katika watu wanaoumia, mtu huwezi ukamjua, yani mtu anatembea hivi huwezi ukamjua, lakini Yanga ikifungwa mimi naumwa. Kiasi kwamba nilishawahi kuvunja mtu mguu aliyekimbia, tulivyompiga bao 2 akakimbia, nikamkimbiza mpaka kwake, chini ya kitanda nikamvuta mguu ndo nikapunguza pale nikiwa Moshi. Nikasema nikienda Dar es Salaam nitakuwa nimebana, lakini mpira pale kazini kwangu umekuja na simu yako bwana zima. Sitaki kusikia utaniangusha bure. Mimi nataka baadaye mpira umekwisha vipi huko? Ambia tumeshinda, basi. Sasa mimi niko tayari na hiyo 20,000. Hiyo 20,000 iandike, nitaitoa. Na mchango mwenyekiti uliosema wa umeme hapo nitachangia 1,000. Kuna 2,000 ile ya mwezi wa 11 ambayo inaanza.
Jamani, sasa tunaendelea.
Ataichukua hapo 3,000 hiyo.
Umeshaanza na ile.
Na ile. Tushaanza na ile. Sisi ndio wenye timu.
Sasa andika karatasi.
Bwana. Kwa hiyo kwa kweli swala la upenzi, yani hatupati hata 100. Angalia sasa upenzi wa kitu. Sisi hatupati hata 100 wakishinda huko wakifanya nini. Lakini tunaoumia ni sisi ndio wenye timu. Sisi hatuhami, kocha anahama, mchezaji anahama. Mtu anakipenda kitu yuko pale pale, iwe imefungwa goli 100 miaka 4, lakini sisi tupo. Nashukuru sana.
Naitwa Deusdedit Peter. Mimi hoja yangu ni kwamba mengineyo ni kwamba kuna habari ya magrupu yale ya tawi letu, na una watu wengi wanalalamika kwamba magrupu mawili yana kazi gani, kwamba siku na moja la wanachama na moja la watu wa kawaida, sijui mashabiki. Na kiukweli hata mimi naona ni sahihi kabisa, tuna grupu moja tu, kwa sababu yote yanayoongelewa katika magrupu yote mawili unakuta ni yale yale.
Mambo mengine kawa kuna wapenzi na washabiki humo humo na tumewaweka na wanachama huku, tukaliweka kwanza, tukawa na magrupu mawili. Baadaye tulivyopewa usajili wetu sasa umetimia na kupata nyie wanachama 125. Hakuna mtu aliye magrupu mawili, nimebaki hili tu.
Yapo.
Yapo lipi tena?
Haya hapa. Ndio.
Mimi nimetoa.
Wewe ipo kwa sababu ukienda kusoma una message unaisoma huko huko unasoma tena.
Kuna Tungi Ushindi kumenoga. Alafu kuna Tungi Ushindi ambayo ina namba ya katibu ya mweka hazina.
Nimetoa. Sasa hilo kumenoga hilo, ngoja niangalie, tulikuwa ni wawili, tulikuwa maadmini wawili, labda nani huyu Kasela hajatoa, lakini mimi nimebaki na Tungi Ushindi na namba ile iliyoko mbele. Sawa basi, lakini ile nyingine kaliua. Sasa ngoja niangalie admini, mimi sinalo sasa.
Viongozi lipo.
Na viongozi lipo ambalo hawamo hawa.
Sawa. Sasa tuwasiliane na Kasela alitoe.
Hilo hebu angalia admin yake nani huyo kumenoga huyo.
Halitoi, mnatoa nani? Ukiona halitoi, mnatoa hamasa kwenye grupu, watu wana left.
Sawa, sawa.
Lakini atalitoa.
Analitoa. Hebu yule admin nani? Ndio. Angalia
Iba.
Mimi nilikuwa na kwanza na nani moja hayo kwenye hao mengineyo. Naona hapa tumekaa tayari tawi limeshaanza, lakini sijui tawi linajiongoza kwa utaratibu upi. Maana sijasikia ikiongelewa katiba, kanuni wala vipi. Sasa sijui tunaishije ishije. Maana nilihisi kwamba tungeanza kujua tuwe na kanuni zetu. Maana tuache ile katiba ya Yanga, sisi wenyewe hapa kwenye tawi tunajiendesha kwa misingi ipi? Mtu ataishi kwa kufata misingi ipi? Kwa mfano leo watu hawajaja kwenye kikao, unambanaje? Huna kanuni zozote, huna nini? Kwa hiyo hilo ndo lilikuwa swali langu.
Ili tuone kama zitafanya kazi. Tutakubaliana. Nadhani tuone. Yaani vile kwanza vya kawaida ambavyo sio yale magumu magumu. Halafu tuone. Kuanzia kwa mfano kwenye haya magrupu yenyewe ya WhatsApp, maana kuna wengine wanatumbukiza mpaka matusi sasa hii.
Kanuni zikiwepo watu hawezi kuongea matusi.
Yaani kanuni za kuanzia kwenye ile group la WhatsApp mpaka hata za hapa kwamba tukiwepo hapa na 1 2 3, usipokuja kwenye kikao tufanyeje jamani? Tutapendekeza, alafu mwisho wa siku tutakaoamua ni wanachama wenyewe. Asante kwa kutukumbusha, tutajitahidi kufanya hivyo ya tutakayoweza. Pale ambapo tutakuwa tumeleta pungufu mtajazia hapo. Kuna mwingine au mengineyo? Hamna. Watu wameshalalamika wanataka kuwahi nyumbani. Hivi saizi ungekomesha, saizi ungekomesha ondoka?
Huyo mtaka Aziz Ki bwana.
Ungeshaondoka saizi? Siku zingine za kawaida.
Hatuwezi kuondoka bado.
Si unaona sasa kumbe.
Hapa mtu anauliza ni Aziz Ki mwingine anauliza.
Chama wa tawi la Tungi Ushindi, na tulikuwa kwenye kikao chetu cha leo na kimefanikiwa sana kutokana na wanachama kuitikia wito wa kuja kwenye mkutano wetu.
Ndio. Pengine labda wa mtazamo wako ni upi katika mkutano hii leo?
Mtazamo wangu ni mzuri kwa sababu tawi letu ni changa na sasa hivi unaona tunalijenga na wote tunajumuika kwa pamoja na tunaona linaenda vizuri na hatimaye tutafika katika malengo tunayotarajia.
Wito wako labda kwa wanachama na wapenzi wa soka klabu ya Yanga.
Kwa kweli wanachama wote wa Yanga naomba wawe kitu kimoja, tushikane, tuwe pamoja, ndio kitu kikubwa. Kwa mfano leo hawajaja wengi wa kutosha, lakini tumekuja, tuliokuja tumetosheleza kabisa kumaliza koramu ya mkutano.
Kwa majina naitwa Amina Ali Hamisi, ni mjumbe kwenye tawi Tungi Ushindi, na nashukuru sana kwamba tumechaguliwa na nashukuru wajumbe kwa ujumla wao. Pia vile vile nawashukuru wanachama wote ambao wameweza kuhudhuria katika mkutano wetu wa leo. Mkutano umeenda vizuri na naamini kwamba tuna malengo mengi ambayo kwa nia moja na kwa kushirikiana tunaomba tuyatimize tena kwa wakati. Naamini kwamba tutaweza kwa kushirikiana.
Ndio. Wito wako kwa wanachama ambao hawajafika na wengine wanatamani kujiunga na tawi la Tungi.
Wito kwa wanachama ambao kwa namna moja ama nyingine leo hawakujaliwa kufika kutokana na sababu mbalimbali zilizokuwa nje ya uwezo wao, ni kwamba tunaomba tushirikiane na wao waweze kuja kwa wingi. Endapo kwenye tawi letu watapata taarifa ambazo za kikao cha leo, waweze kushirikiana na sisi, wapokee yale maamuzi ambayo yamepitishwa kwenye kikao cha leo, kuhakikisha tunakwenda mbele zaidi, kwa sababu tunataka kusonga mbele hususan kwenye Yanga katika tawi letu la Ushindi Tungi, ili kufanikisha mengi zaidi hususan katika ujenzi wa Yanga pamoja na maendeleo yetu kwa ujumla.
Mimi naitwa Arbogast Mombe.
Pengine labda unauzungumziaje mkutano leo?
Mkutano wa leo kwa kwanza kunaweka mikakati kwa ajili ya wanachama wetu. Naona tuko 100 na kitu, lakini wakuja kama 30, 40, hata 50 hawakufika. Kwa changamoto ndio hiyo ambayo tunataka tuhamasishe. Mimi kama mwenyekiti kuhamasisha wanachama waende kuja kwenye vikao tuweze kufanya mambo ya maendeleo.
Mtazamo wako ni upi? Unadhani tawi la Tungi linaweza kufika katika nchi ya ahadi?
Fika?
Nchi ya ahadi, yani kufikia malengo.
Sana sana tutafika.
Ndio. Nini kinawapa nani imani?
Imani kubwa nayo kubwa tena sana. Kwa sababu naona wachache sisi tulipendekeza kama viongozi. Mawazo waliotoa tulikuwa tumeshaamua kwamba iwe hivyo, lakini tumeyaleta wa kuyapinga. Kwa hiyo maana tutafika tu. Tukasema tuanze na 50. Na kwetu wenyewe tukawatega. Napendeza kiasi gani? Nasema 50. Naona tukaona hapa tumepita. Ada ya kila mwezi kama tawi Tukasema isipungue 2000. Tukasema pendekezeni jamani wanachama, sitakuja pembeni. Wamefika 2000, imepita. Kwa hiyo na hakika tutafika tu vizuri.
Wito wako kwa wanachama wa Yanga?
Wito wangu kwa wanachama ni kuwa wamoja. Maanake bila umoja hamwezi kuendelea. Kinachotakiwa mnie mamoja, mjadili mamoja, mpate jibu sahihi kwa pamoja, sio marumbano. Na panapo kunatokea labda kuna kitu ambacho sintofahamu, ni vizuri wanachama tukaitana, tukaelezana, tujue tuko kwenye mwelekeo gani. Ndio.
Kila la heri.
Asante sana.
Shukuru Mungu ni kwamba tumewaita wanachama na amekuja kwenye kikao. Tumekuja na mapendekezo, wameyakubali karibu yote na mengine wameboresha. Kwa mfano tuliposema kwamba wanachama wapate unafuu kwenye baadhi ya huduma zetu ambazo tunazitoa hapa, wakasema hapana, sisi tuko tayari kujitoa zaidi badala ya kujihurumia kwa ajili ya klabu yetu ya Yanga. Sasa kitu kama hicho inaonyesha kwamba tuna wanachama ambao kwa kweli wanaipenda Yanga kwa moyo wa dhati, kwamba wako tayari kujitoa kwa ajili ya maendeleo ya klabu ya Yanga. Na ajenda zote tulizokuwa nazo na mapendekezo tulizokuwa nayo tumeyatoa mbele yao na wameyapokea vizuri kwa ujumla wake. Hakuna pendekezo hata moja ambayo wamelikataa, yote wameyapokea na tunaenda kuyafanyia kazi, na tunaamini kwamba baada ya mwezi mmoja hali ya hapa itabadilika.
Unadhani katika hali halisi jinsi ambavyo unaiona toka umeshika madaraka hadi hivi sasa, leo umeitisha mkutano ambao umefanyika na inaonekana asilimia kubwa ya mawazo yenu yamepokelewa kwa 100%. Ndio, pengine labda unadhani tawi la Tungi linaenda kuwa ni tawi la aina gani kati ya matawi yote hapa jijini Dar es Salaam?
Sisi hatujigambi kwamba litakuwa tawi kubwa kuliko matawi mengine, hapana. Ila tunachoamini litakuwa tawi zuri ambalo hata kwa udogo wake, lakini litakuwa tawi la mfano. Tunatamani watu wengine waje kujifunza kwetu, ndicho tunachotafuta, lakini kwa ajili ya maendeleo ya klabu, na tunaamini kwamba tunaenda kufanikiwa, maana tuna wanachama ambao wako tayari kujitoa kwa ajili ya Yanga. Itakuwa klabu ya mfano, na sisi tunaenda kujifunza pia kwa wengine. Tukipata nafasi tutakuwa tunaenda kujifunza kwa wengine ambao wameshafanikiwa kuliko sisi. Tunachoamini kwamba itakuwa ni tawi zuri, tawi ambalo watu watapenda kuja kulitembelea na kujifunza.
Unadhani labda nini ambacho kinakwamisha hadi hivi sasa kinaweza kuwa ni kikwazo katika kufikia katika nchi ya ahadi tawi la Tungi?
Mpaka sasa ni vigumu sana kusema kwamba kuna kikwazo, kwa sababu mpaka sasa tangu tulivyoanza na mipango tunavyoipeleka, kwanza muda ni mfupi kuweza kujitathmini kwamba kusema tumeshindwa, kwa sababu mpaka sasa hatujashindwa. Mipango yote ambayo tunaipeleka kwa wanachama inakubalika, kinachobaki ni utekelezaji. Sasa baada ya muda fulani, labda miezi 6 au mwaka, ndio unaweza kujipima kwamba nimeshindwa na kikwazo kilikuwa wapi. Ila kwa sasa hivi hakuna kikwazo, mambo yote yanaenda sawa sawa. Tutajitathmini baada ya muda fulani, muda wa kutosha, chini kabisa miezi 6 ndio unaweza kusema kuna shida. Shida wapi, na tufanye nini? Muda wa kujitathmini bado sasa hivi, lakini tuko vizuri mpaka sasa.
Sasa wito wako kwa wanachama wa klabu ya Yanga na wapenzi wa soka ambao wanatamani kujiunga na tawi hili la Tungi Ushindi.
Wakati naongea hapa nimewaambia wanachama waliokuwepo kwamba tukatae kuwa wapiga debe. Kama huna kadi wewe ni sawa na mpiga debe. Watu waje kwa jaze form, walipie ile 29,000 iende kule wapate kadi wawe na chama. Hiyo ndio itakuwa imekaa vizuri. La ukishindwa kuwa mwanachama, utaratibu unakuja ambao wewe ambaye ni mpenzi wa Yanga basi angalau basi upate hata kadi ya ushabiki. Uwe mwanachama kwa ushabiki, lakini uwe na kadi. Huna kadi wewe mpiga debe, na sisi hatutaki wapiga debe. Tunataka wanachama wenye kadi au washabiki wenye kadi. Washabiki wa Yanga wenye kadi. Vinginevyo jihesabu kama mpiga debe. Kwamba maana mpiga debe Yanga ikifanya vibaya anaanza kusema, anageuka, anaanza kutukana. Lakini mshabiki au mwanachama hata akifanya vibaya anajiuliza tumekosea wapi, ili tufanye marekebisho, twende mbele vizuri, tuanze kufanya vizuri, tuweze kushinda na hatimaye tuendelee kuchukua makombe kama ile ambayo tumeanza mwaka huu.
Hadi miaka 10, ikiwezekana hata miaka 20 bila wengine kuligusa. Lakini mpiga debe akishindwa siku moja anaanza kutukana, anaanza kusema vibaya viongozi wa klabu. Hawa tuwataki. Tunahitaji wanachama au washabiki wenye kadi. Tunawakaribisha wajiunge na tawi letu la Tungi Ushindi, ili na viongozi wanaoeleweka, wanachama pia wanaojitambua. Tunawakaribisha sana waje hapa Tungi.
Asante. Ndio. Nikutoe nje ya mada kidogo, mwenyekiti. Unashika madaraka kwa mara ya kwanza na ikiwa Yanga haijapata ubingwa misimu minne mfululizo, lakini wewe unaenda kushika tu ngazi tayari ndo hii hapa. Kwanza kwako wewe unajisikiaje?
Hii ni furaha kubwa. Yaani ile juzi tumeenda uwanjani kuangalia mpira na Coastal, kati ya Yanga na Chanda Coastal, halafu ndio tukapata pointi 3 na magoli 3. Kuna watu tulilala mpaka saa 2, mpaka saa 2, wengine akaamka saa 6 kwa furaha tu, maana kulala kwenye lala saa 9 anaendelea kushangilia. Ilikuwa ni furaha kubwa, na tunaamini kwamba furaha hii sio muda, itaendelea mwaka hadi mwaka, maana Yanga ni klabu kubwa.
Hii inaleta picha gani katika uongozi wako?
Tunachotaka kama uongozi wa tawi, tunaamini kwamba tutaendelea kuwa pamoja kwa umoja kama tawi, lakini pia tutashirikiana na matawi mengine kuhakikisha kwamba Yanga yetu inapiga hatua, inaenda mbele daima, daima mbele, nyuma mwiko. Miaka yote, ikibidi hata miaka 20. Wengine kombe hili walisikia kwenye magazeti na kulisikia kwenye TV. Yanga, Yanga, Yanga miaka yote basi. Chini ya hapo hatuwazii.
Mwenyekiti, tupe na kionjo cha Mayele kutetema basi. Tupe mwenyekiti, tupe kwa sababu tayari. Hiyo. Sasa wewe umetimiza.
Wewe mchokozi. Wewe mchokozi.
Na mpenzi mtazamaji, na hivi ndivyo ambavyo kikao ambacho ni cha kwanza toka wafanye uchaguzi mkuu hapa katika tawi la Tungi Ushindi. Nasi tulikuwa hapa kuhakikisha kwamba tunakupa mbili na tatu kile ambacho kinaendelea, updates mbalimbali nadhani umezipata na umeona mwenyekiti anavyoshangilia baada ya furaha sasa baada ya kubeba ubingwa, lakini ikiwa naye ni awamu yake ya kwanza sasa kushika nafasi ya wenyekiti na anaenda kuchukua, amechukua ubingwa bwana. Kwanza hongera zake, na kama ambavyo umeona ametupa na staili ya Mayele, unaona yeye anatetema, anazidisha, anaendelea tu kutetema na sahau kupiga kichwa, na tumeona mambo mazuri kabisa. Hongera sana mwenyekiti.
Amina sana.
Karibu sana.
Nakushukuru sana.
Ndio mwenyekiti.
Mungu awabariki sana.
Amina.
Kazi ni nzuri mnaofanya sana.
Asante sana. Asante.
The Judges Media mko vizuri sana.
Ya, asante sana.
Na tunashukuru kwa sababu mnaendelea kutupa support hapa.
Asante sana. Amina, amina.
Kabisa kabisa.
Amina, amina.
Mungu awabariki sana.
Amina.
Sana wa mbinguni. Umeendelea kuwa pamoja nasi Baba tangu tulipoanza mkutano huu. Umetusimamia, umetuongoza. Hekima yako Mungu wetu na Baba yetu imetawala, ndio maana tunaanza kuagana na kufunga kikao hiki kwa amani. Mungu wetu nakushukuru kwa sababu ni Mungu mwema. Hata sasa hivi tunapoenda kuondoka, tunakuomba uendelee kutulinda. Tutunze njia nzima tutakayofuata, kila mmoja kwa namna yake, mfalme wa mbinguni. Endelea kutupigania, endelea kututetea kila mmoja mmoja, mfalme wa mbinguni. Tuendelee kuona mkono wako wa baraka ukifuatana pamoja nasi. Tunajikabidhi mikononi mwako tukikushukuru. Amen.
Amen. Asante.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi Kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.